Naomba mtii sheria za refa. Akisema stop, stop. Akisema boxing, box. Okay? Touch glove.
Pambano la round 6, second tutoke nje ya ulingo.
Ni pambano la kwanza ambalo linatufungulia usiku huu, pambano la round 6, na kubwa zaidi ni kuambie tu kwamba pambano hili ni moja kati ya jukwaa ambalo linawakutanisha mabondia ambao wanaendelea kupata uzoefu au mabondia ambao wamekuwa huwaoni mara kwa mara, na hii ni kazi ambayo inafanyika kwa kushirikiana na waandaaji wa pambano haya na Azam TV kuhakikisha kwamba wale ambao wamekuwa wakikesha katika gym na kujiweka sawasawa na wenyewe wanapata fursa kwa ajili ya kuonesha makali yao. Moja kati ya jambo kubwa zaidi nitakuelekeza kuhusiana na mabondia hawa ambao wanapambana kwa siku hii hapa ya leo, ambao wanafungua usiku huu ambao ni wa expensive fight baina ya mabondia hawa wawili, kama nilivyokuambia kwamba hawana mapambano mengi kama ulivyosikia rekodi zao, lakini vile vile ndio kwanza wanaanza kujijenga na kujiweka sawa sawa.
Round ya kwanza, pambano la round 6.
Bali na hapo nikwambie tu kwamba moja kati ya jambo kubwa zaidi, nipo hapa na Sarah Alex pamoja naye ndugu yangu yupo hapa Saidi Bwanga, na pambano hili la Mohamed Mkupate dhidi ya Nasri Zebo. Mohamed Mkupate ni huyo ambaye umemwona, unaweza ukamtazama kwa jumla wake kwamba gloves zake ni nyeusi na nyeupe, lakini vile vile kwa Nasri Zebo ye gloves zake ni za blue, akijaribu pale kupeleka kumwangalia kwa upande wa Mohamed Mkupate, jaribu kusomana na kuangalia kitu gani ambacho kinahitajika kwenye round hii hapa ya kwanza kati ya zile round 6. Unaona ile jab kwa mbali na kila mmoja akijaribu kutumia jab yake. Sara.
Naona kila mtu anajitahidi kurusha ngumi na kuweka nanili kujizuia ngumi ya mwenzie isimfikie, na kila mtu anahitaji ushindi. Kwa hii ni raundi ya kwanza, tunaendelea kuangalia nini kitabadilika huko mbele, lakini kila mtu yupo kwenye different and wanapanga ngumi, anampa mwenzie, anajificha ili kuweza.
Kuna naam.
Yeah, of course ni raundi ya kwanza, kwa hiyo kwa mabondia ni lazima uwe na time ya kumsoma mpinzani. Ndio ndicho ninachokiona hapa kwa Nasri Zebo na Mkupate. Yeah.
Na Nasri Zebo, na uzuri kwamba bukta zao zile zimeandikwa majina, ni rahisi tu, akiwa anajaribu kutumia right yake akijaribu connect pia, lakini bado unaweza ukaona kwamba kila mmoja anajaribu kutafuta kwenye target na kuwa aggressive au kuendelea. Jab nzuri sana ambayo Mohamed ameenda nayo, lakini anaziona ile overhand ambayo ameenda na Nasri Zebo impata Mkupate. Mkupate akiwa anaitumia jab yake vizuri sana pia, ni kama unamuona footwork yake ni nzuri, akijaribu kutengeneza engo akiwa anamleta jaribu connect pia.
Kila mtu anamchunguza mwenzie, anamchunguza mwenzie.
Haya,
Kwa ninachokiona hapa kwa Mkupate anajaribu kumlazimisha Zebo amfate, yani amlete kwenye target zake. Na ndicho kinachoenda kutokea kwa raundi hii ya kwanza. Inaonekana Nasri Zebo sasa ameshaingia kwenye formula ya Mkupate, anamfuata.
Anamfuata tu na kurusha ngumi ambazo hazina target.
Yeah. Yeah.
Sasa
ukiangalia kama nilivyokuambia, wote ni kama unaendelea kuwapa fursa, kwa kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukawa unavikosa kwenye umakini pale ambapo wanakuwa wanarusha punch, unaona kwamba ni rahisi, ni kama wanakuwa wanajiexpose. Ukiwakuta mabondia ambao wana uzoefu wa kutosha, wanaweza kaitumia hiyo kama faida. Ni kama unaona kwa asilimia kubwa kama wako wazi, hawaogopani wala wana hofu yoyote ile kwenye raundi ya
Yeah. Yeah.
Mwisho wa round ya
kwanza.
Yeah.
kwanza, pambano la round 6,
Ni kama wanajiamini sana. Kila
Ni kama hakika ni kama ni wanaojiamini mno, na hakika kila mmoja anahitaji kuonesha kile ambacho kinahitajika.
Vitasa Night kati ya Nasri Zebo kutoka red corner akiwa amevalia bokta ya njano yenye rangi nyeusi
Ni pambano la kwanza kwa siku hii hapa ya leo, Boxing on Boxing Day.
dhidi ya Mohamed Mkupate kutoka red corner,
Karibu sana kwenye Expensive Fight ambapo naam,
Kwenye kona ya Nasri Zebo namuona pale bwana kocha Ubwa, kocha wa Ibrahim Class, lakini pia
naye akiwa amevalia bokta ya njano yenye nakshi za rangi nyeupe na nyeusi. Pambano la round
yes,
namuona Ramadhani Migwede.
6.
bila shaka atakuwa amepata mafunzo ya kutosha, lakini simuone akitembea kama Ibrahim Class.
Kwa hiyo natarajia kuona jab ya Ibrahim Class, natarajia kuona mifumo ile ya mzee Kinyogoli kwa sababu
Ngoja tuone raundi ya pili, nadhani ameenda kurekebisha.
Ukitazama mambo yalivyokwenda kama hivyo, kwambia kwamba kila mmoja alikuwa anajaribu kumtafuta mwenzie bila uoga, lakini unamuona hapo Nasri Zebo alikuwa anaziona japo ya kuwa unamuona kama kafumba macho, anakwepa kwa hisia.
yeah.
Huyo hapo Nasri Zebo, lakini akipambana na Mohamed Mkupate.
Second out of the ring, second tutoke nje ya ulingo.
Ngoja tuone kile ambacho kinatokea kwenye raundi hii hapa ya pili kati ya zile raundi 6 kutoka hapa Warehouse Masaki.
Round ya pili, pambano la round 6.
Yeah.
Tuone kwenye raundi hii kitu gani ambacho kinaendelea. Haya, bado akiendelea Mkupate kuitumia jabu yake akimwangalia vizuri Zebo akiwa anatafuta bado jab na wakiwa wanatembea kwenye maeneo mengi sana ya ulingo. Kiukweli si mabondia ambao unaona wanakaa sehemu moja.
Naona Mohamed amekuja na jab. Sasa hivi anaenda na jab ili aweze kumvuta ampeke kwenye mfumo wake ule wa kwanza alioanza naye mwanzo.
Saizi anaitumia kama unakosa unasema ni target.
Yaani amini kwenye mionekano yao ya bodi inaonyesha kwamba Mkupate ana bodi kubwa kuliko Zebo. Na ukiangalia hata reach yao ya urefu, Mkupate amemzidi kidogo Zebo kwenye urefu. So nadhani ni njia nzuri ya yeye kutumia jab kwa kumweka mbali na kumtembeza, ndio itakuwa njia nzuri kwa kulingana na reach yake. Yeah.
Haya, lakini kwa mabondia ambao pengine wanakuwa wanaanza kupanda kwenye ulingo kama huu, wakati mwingine mnaweza mkawa na changamoto. Kitu gani ambacho inabidi ukifanye cha ziada pengine?
Kwa mfano Zebo hii ni nadhani ni fight yake ya kwanza au ya pili. Alitakiwa kwanza asiende na mfumo wa mpinzani. Yeye anaenda na pressure ya mpinzani. Mohamed anatembea, Mohamed anarusha ngumi, yeye anaficha na kurusha ngumi ambazo hazina target. Alitakiwa aende na pressure yake yeye, ampeleke pole pole.
Na kitu kinachomfanya Zebo ashindwe kumpata kwenye target, anamfuata mbele, yani amkatii ring, yani kwenye namna ya ufuataji wake unaona, yani anamfuata kimstari, amkatii ring. Ndio kitu ambacho kinamfanya Mkupate aweze kutembea anavyotaka, unajua eh? Yeah.
Kwa sababu unashindwa kumkamata kwenye mtego, ukiwa unamfuata wa kunyooka hivi ni rahisi kukuona kwenye.
Yeah, ni rahisi mtu anaenda kushoto, anaenda kulia, lakini ukiwa unambana hivi unamlazimisha aje kwenye mchezo wako.
Hakika ndio kwanza pambano la kwanza kwa ambao wanaungana nasi kwa wakati huu kutoka hapa Warehouse Masaki. Bado kuna mengi ya kuyashuhudia, mengi ya kuyaona kwenye pambano hili ambalo mabondia hao wote wawili nimekuambia, kwa upande wa Nasri Zebo pamoja na Mohamed Mkupate, mabondia ambao ndio kwanza wanaanza kutengeneza daraja lao la kutafuta ufalme kwenye mchezo huu wa boxing, lakini
Mkupate naona ameshajua madhaifu ya mpinzani wake sasa hivi. Sasa anachanganya combination, anampiga uppercut, anampiga left, anakwepa, anamtembeza, yani anampiga anavyotaka sasa.
ni kama amekuwa huru na haogopi jambo lolote.
Yes.
Zebo sasa amepanic, yani amepanic.
Break, break, break. Break, break.
Umeona sasa ni muda wa kwenda kupigana tu sasa.
Box.
Ameshatoka mchezoni tayari.
Yeah.
Ni kama anaona na hii inaweza ikamfanya kwamba inabidi awe na pumzi ya kutosha
Yeah.
Yes. Kama huna pumzi huwezi kushindana.
kwa hiki ambacho anakifanya.
Pumzi, umakini, kwa sababu unapokuwa unamfuata mpinzani kama huyo,
Yes.
Sikiliza. Nishasema break, break.
mpinzani ambaye anapiga counter kama huyu nani na Mkupate, ni
Twende hapo boxi. Twende.
Naam.
hatari, ni hatari. Yeah, kwa hiyo anatakiwa awe na umakini wa hali ya juu.
Namna
Yeah. Naam.
sawa na usahihi wa jina la Mohamed kwa uhakika ni Mkupete.
Mwisho wa round ya pili, pambano la round 6 usiku wa Vitasa, ngumi jiwe kutoka
Naona hata pia kwenye bukta yake pale akiandika Mkupete badala ya Mkupate.
Oh yeah.
Na yeah.
Warehouse Masaki, Dar es Salaam.
Kwa ni moja kati ya jambo muhimu.
Uzuri bwana, bukta zao zinajieleza.
Asante sana Euromax,
Hakika.
Hata mtazamaji nyumbani anajua kwamba hapa Mkupete ni nani, Zebo ni nani.
lakini Care Pharmacy Zinga, ambapo pia tunaye
Hakika
Yeah,
hapa
naona
natakiwa tufikie huko bwana.
Dr. Omar kuhakikisha kwamba
bukta, mambo si mambo
Kiprofessional.
kwenye masuala ya afya, lakini anakuwa
rahisi kabisa haya ambayo unakuwa
Ni rahisi kwa kuangalia, lakini kwa kiuhalisia mabondia wengi wanashindwa kununua hivi vitu.
angalia right ile ambayo ilikuwa imeland vizuri, lakini vile vile na yeye akajaribu kupeleka
Maandalizi.
lakini pia vivyo hivyo
kupitia right yake lakini haikufika. Pengine pia kitu ambacho nakiona kinamhukumu hapa Zebo ni kutokana na urefu wa mkono wake,
tunaye pia Dr. Ija kuhakikisha swala la afya za mabondia zinakaa sawa sawia.
Yeah.
na ukimwangalia amezidiwa, kwa hiyo
Amezidiwa kidogo.
Second, tutoke nje ya ulingo.
inakuwa ni ngumu kuweza kufikisha kwenye target, hasa hasa kwenye eneo la uso.
Second, out of the ring.
Lakini twende tuangalie kwenye raundi ya tatu, labda kuna kitu kingine ambacho kitakuwa kimeongezwa kutoka kwenye kona zao.
Yaani njia sahihi ya Zebo kumkabili Mkupete ni kumkatia ring, sababu kwa reach kazidiwa kidogo, mwenzake mrefu, so anatakiwa amkatie ring, alazimishe iwe close fight.
Round ya tatu, pambano la round 6.
Yaani alazimishe wapigane.
Kwa sababu ya kimu ya Mkupete.
Yeah, sababu yule Mkupete ana mikono mirefu, ni mrefu, kamzidi urefu, kwa hiyo ukicheza naye kwa umbali hivi anasumbua. Yeah.
Sara, ni kama ukawa unataka kuongezea jambo
Huyu Mkupete ni mrefu. Kwa hiyo Zebo alichotakiwa kufanya ni kutembea na kurusha ngumi zake, na kuingia na kutoka, kutembea na kuingia. Sababu mpinzani ameshajua udhaifu wa huyu, kwa hiyo sasa hivi ni anampiga jab right, jab right. Mwisho wa siku huyu ana panic na kuingia kwa fujo kama unavyoona.
Yeah.
kwa body punch, lakini vile vile ni kama hivyo unasema kwamba anahitaji kwenda kama in fight, lakini kwa upande wa Mohamed Mkupete ni kama anaikataa hiyo kumweka karibu, unamwona
Yes.
Yeah.
kama anamkimbia, anaondoka kwenye eneo hilo.
Mi mrefu bwana, kwa nini nishindane?
Yeah.
Mimi napiga usinipige.
Alafu naondoka zangu.
Naondoka. Kwa sababu mtu mrefu akifanya hivi, ningeonyesha angefanya hivi, anakuacha mbali sana mtu mfupi.
Sasa kwa nini?
Yani akiwa na urefu wake kama akawa ameinama kurudi nyuma hivi anakuwa ni
Yeah. Yeah. Na kitu kingine, bondia kama Zebo alitakiwa afikirie hata kupiga tumbo, aanze chini apande juu.
Kwa sababu ya kimo chake.
Lakini hapo anafikiria kichwa, na mimi nishajua mrefu na unakitaka kichwa changu. Mimi nakihamisha ni mrefu. Lakini angekuwa amefikiria at least aanze kupiga body punch, akishuka apige juu, nadhani ingemsaidia.
Na labda ndio maana nasikia hata kwenye kona yake namwambia kwamba ingia ndani na
Lakini pia combination. Yeah, aingie na apige combination. Unajua kitu kingine kwenye kuingia pia.
Kwa
Ukiingia ukazubaa unapigwa wewe. Uingie
sasa hivi
body punch nzuri
na upige combination.
yes, yeah. Safi.
zimekubali.
Combination nzuri, amejitahidi.
Zebo ni kama alikuwa amemtegea na ni kama
Yeah.
Yes.
amekubali hapa.
Yeah.
Nasri Zebo alikutana na right moja kutoka kwa Mohamed Mkupate na ikawa kama imemzubaisha, ni vile tu na alikuwa ameitengeneza engo akakutana ile right ambayo ilikuwa kwenye eneo ambao ni kivuli, huwezi kuona sehemu ambayo inatoka.
Nice uppercut.
Safi.
Kitu ambacho anakifanya
Yaani Mkupate ka relax yani, mikono ipo chini. Kashajua jamaa anataka kichwa. Yani afikirie kupiga tu.
Mohamed ni kama anaona kama sasa ameanza kukubali kwa, anaendelea kuscore, akiendelea kumtafuta, akijaribu ku land punch kwenye maeneo muhimu.
Nasri Zebo sasa hana maamuzi aanze na nini, ni kwamba yeye anaenda tu, hana uamuzi sahihi.
Na mipango imefeli.
Yeah. Imefeli.
Yeah, kwa hiyo hapo anachopigania ni ile tu kwamba
Haya,
Ni kama anajitetea kwa sasa hivi sababu
tena right nyingine tena amekutana nayo
yani Mkupate kuna uppercut moja hivi akiipiga kwa jinsi anavyoinama Zebo, kuna uppercut moja akiipiga fight inaweza ikaisha hapa hapa.
anaweza asimalize. Anaweza asimalize.
Nasri Zebo, naye ni kama anataka kujibu, lakini bado inabidi awe na umakini. Anaonekana na uwezo pia
Yeah, ana uwezo sana, ana uwezo kupumzika.
Yeah, fight bado, yani fight bado ipo kwa sababu mabondia wako fiti wote.
Mwisho wa raundi ya tatu, pambano la round 6, Vitasa 8, ngumi bure.
Mabondia wako fiti na wanapigana. Kwa hiyo fight bado ipo.
Asante za nguvu sana kwa wadhamini wetu Azam TV, lakini bila kusahau Hitech Hospital, Euromax,
Fight bado ipo, lakini ni mabadiliko tu madogo madogo kutoka kwenye kona ya Zebo. Nafikiri wangembadilisha vitu kadhaa.
Zebo amesha panic, nadhani hata kuelewa kwa sasa hivi mpaka atulie tena.
Luna Trading and Logistics, Pure Cables,
Yeah, sasa hilo pia ni
Ngoja tuangalie raundi ya tatu.
Punguzo,
jukumu la kona yako, makocha,
Yes.
PNC, Kwambian Investment,
masecond. Yeah, kwamba sawa.
kueleza, angalia kile ambacho kwa kinatokea kama hapa, kwambia anaumweka mbali Nasri Zebo anawekwa mbali, lakini vile vile Mohamed Mkupate anajaribu kutumia nafasi hiyo, alipeleka ile low uppercut, lakini akatafuta body punch pia kama hapo, na
California, bila kusahau pia vile vile Luna Trading and Logistics.
Na nice body punch.
ikakaa vizuri kabisa. Na si hiyo tu, haumuoni Nasri Zebo pengine ya clan punch kwa kiwango kikubwa. Tazama hata akijaribu kwenda hii, kuna hiki kitu ambacho nakiona kutoka kwa Nasri Zebo, anainamisha kichwa pamoja na mwili,
Second, tutoke nje ya ulingo.
Naam, ni
lakini mkono wake ni kama anataka kujaribu kupiga overhand, kujaribu kuiattack au kuicounter ile jab ya Mkupate, lakini hafanyi hivyo.
Second out of the ring. Round ya pambano la round 6.
Kuinama kama hivi sio kama inaweza ikawa inampa tabu sana, kwa sababu anakuwa haoni au ni nini?
Ile kuinama na kupiga ni anajihami, sio kwamba ni mpango. Ingekuwa amepiga kwa mpango nafikiri angekuwa anafanikiwa kuna baadhi ya punch, lakini anaonyesha kabisa anainama kwamba kwa kuogopa. Yeah,
Anahofia.
Sometimes ni target kwa ajili ya mpinzani kumweka kwenye target, lakini sometimes ni hatari, lakini ni target.
anainama kwa kuogopa. Yeah.
Unaweza ukapiga overhand lakini ukiwa umejiprotect.
Yeah.
Kwa yeye ameshinda kujiprotect, amekutana na uppercut. Kwa nadhani raundi ya tatu atakuwa ameshabadilika kama walimu wao tayari wameshambadilisha.
Haya, ukiangalia kama hivyo akiwa anaendelea bondia wote, lakini bado Zebo unaona zile punch ambazo anajaribu kuzitupa kama hazimfikii.
No. Unaona anavyoendelea kumfuata hivi, yani anamfuata mbele, yani amkatii ring.
Ya miguu yake inaenda straight, yani
Yeah, inaenda straight. Sasa kwa hiyo ni rahisi kwa Mkupate kufanya movement anazozitaka.
Na mazoezi ya kumkatia mtu ring inabidi ufanye mazoezi ya namna gani sana? Inawezekana hayo mazoezi hajayapitia.
Ni mazoezi ya footwork ambayo unapewa gym.
footwork.
Yeah, kocha inabidi akupe mazoezi ya kwenda kulia, kushoto. Yeah, sio unaenda mbele.
Bondia cha kwanza ni footwork. Ili uwe bondia lazima uwe na footwork.
Yeah.
Bila footwork huwezi kupiga right, huwezi kupiga uppercut.
Yeah. Yeah, kabisa.
Namuona Mohamed Mkupate ni kama anajaribu kumuonesha kwamba mimi nakumudu, anamleta na ni kama anaonyesha kwamba punch zako hazina athari yoyote ile, unaweza ukaja.
Kwa amejiacha wazi.
Yeah, nice right. Nice right.
Anampiga anavyotaka.
Angalia nice right hand ambayo Zebo ameipeleka na overhand ambayo anajaribu kuzirusha na hizo hizo pia zinajaribu kufika.
Naam, anataka kurudia. Naam.
Ni kama inakuwa ngoja niitupe tu itakapofika hapo hapo.
Yeah. Yaani angekuwa anazipangia mikakati, anafanyia setup. Yaani kwamba nataka nipige right hand, lakini kuna setup naifanya ili nipige. Angekuwa anafanikiwa kwa sababu Mkupate yuko wazi, yani amerelax yani. Hakumbuki guard. Yeah, ukimwangalia mikono ipo chini muda wote, lakini
Unaona Naona Zebo ameamua kuinama, hataki tena kusimama kumwangalia mpinzani, ameamua kuinama.
Nasri Zebo bondia kutoka Lindi.
Bondia chipukizi na ana ndoto nyingi sana, nyingi sana, natamani awe bondia mkubwa hapo baadaye.
Haya, ikiwa ni round ya 4 kati ya round 6 ambazo tunazishuhudia kwa pamoja kwenye usiku huu hapa wa Expensive Fight. Tunasubiria connection nzuri sana ambazo pia combination za kutosha kwa upande wa Mohamed.
Nice. Piga nikupige.
Mohamed alikuwa amezipeleka, lakini vile vile Nasri Zebo hajawa mnyonge.
Nasri Zebo naona sasa kona imemwambia bwana kapigane sasa, nenda kapigane.
Ana uwezo wa kuvumilia,
Naam. Nenda kapigane tutafute matokeo.
ila awe makini tu, si ikatokea la kutokea, maana ngumi hizi hazinaga nanili.
Mwisho wa raundi ya 4,
Yeah, of course
Round ya 4 imekamilika.
pambano la round 6.
kwenye fight yani kwenye kuruhusu mpigane, kitu ambacho kitakupa faida zaidi kwa yule ambaye mwenye nguvu, mwenye power zaidi ya mwenzake, anaweza akanufaika zaidi.
Naam. Kwa yule mwenye ambaye atakuwa na nguvu ndo anaweza akahimili hali hiyo.
Yeah,
Angalia yale mambo yaliyotokea, alipeleka right hand nzuri sana ambayo ikaland vizuri kwenye
mwenye power, mwenye uvumilivu, mwenye
Nzuri sana.
kidevu.
target.
Lakini wakati huo huo ni kama ilimfikia vizuri Mohamed na
Usiku wa Vitasa Night,
Yalimfika kwenye shingo
akatulia.
hili ndio
kabisa.
Ilifika kwenye eneo ambalo ni la hatari, lakini kama na yeye alikuwa na kapeleka jab ambao kwa anamsubiri pia, anamuangalia kwa umakini kitu gani ambacho anakifanya.
pambano la kwanza kati ya Nasri Zebo kutoka red corner dhidi ya Mohamed Mkupate kutoka blue corner. Wakati huo tushukuru sana wadhamini wetu wakiwemo Village California, Croc Security, TFS City Zone, Jumbo Group, Bongo Boxing Supply pamoja na Big Time Media.
Kawa anatazama huyo hapo. Tunaelekea kwenye round ya 5, pambano kati ya Nasri Zebo dhidi ya Mohamed Mkupate. Ni pambano la kwanza kwenye usiku wa leo, kwenye siku hii
Lakini
Second out of the ring, second
hapa leo ya Boxing on Boxing Day.
mabondia wako fiti bwana, mabondia wako fiti kweli.
tutoke nje ya ulingo,
Sasa hivi bwana mabondia wanafanya sana mazoezi bro. Yaani hata wewe ukijifanya wewe Saidi Bwanga, ngoja nilale mimi Saidi Bwanga nitashinda kwa sababu Saidi Bwanga.
second tutoke nje ya ulingo. Round ya tano, pambano la round 6.
Unaweza ukaadhirika vibaya sana. Mabondia wanafanya mazoezi.
Wanasema wanajiandaa kwa sababu wanaona fursa ipo, mapambano yanapatikana kwa muda wowote, ujiandae ukae kamili.
Yeah.
Round ya 5 ameanza kwa kasi sana Mohamed Mkupate, akiround punch, body punch akitafuta ikaondoka.
Mkupate hawezi, hataki kumpa nafasi tena, maana anajua ni hatari.
Naam, yani
Referee Shaban Hamila kwambia haya tuanze sasa. Napenda anavyoenda Nasri Zebo, yeye anafuata kwa haraka haraka, anafika.
Anaingia tu.
Hahitaji kupoteza muda, na referee anajaribu kumpa onyo, bwana
yeah.
Hamsikilizi.
nisikilize mimi, kuwa makini muda wote. Na kona yake anamwambia bwana fuata maelekezo, naambiwa
Pata maelekezo. Yani yeah, ndo kitu muhimu. Unajua pale juu bwana, mzazi wako ni referee.
Sauti moja tu unaisikia.
Yeah, mzazi wako ni referee. Kwa hiyo discipline ni muhimu sana. Unapoambiwa bwana stop, fanya hivi.
inabidi utulie.
Yaani kuwa mpole, yani onyeshe nidhamu.
Inabidi tu.
Yeah.
Kweli.
Ni moja kati ya vitu ambavyo vinaangaliwa pia hata kwenye kuscore point, wanaangalia namna gani hasa unauendea mchezo, nidhamu yako, matukio ambayo yale ni ya foul, unayakwepa kwa namna gani, au unatii zile taratibu za mchezo wa boxing.
Nice right. Yeah.
Zebo ameamua, Zebo ameamua, yeye ni anamfuata tu.
Yaani anamfuata lakini ndio hivyo amkatii ring.
Yeah.
Na hata ukiangalia namna ambavyo anajaribu kumfuata ni pamoja na Mohamed pia Mkupate, ni kama anakuwa anakosa maamuzi ya moja kwa moja.
Nice.
Angekuwa ni mzuri sana kwa namna ambavyo anamfuata Nasri Zebo, pengine tungeshuhudia kitu kingine.
Yeah, of course angekuwa na surprise punch, yani zile kwamba anakuja anapiga right, kwa mfano right power right. Yeah, mimi naamini au hapa kati, kwa sababu kuna muda Zebo anapokuwa anafuata anakuwa anainama. Sasa kuna hapa kati moja
Muda wote
Oh, ni kama foul na referee anamwambia bwana, huku hapana, inaweza kusababisha matatizo kwenye mchezo huu.
akapiga kisogoni. Yeah, ni foul. Ha. Ni hatari sana, hatari sana.
Ni moja kati ya maeneo ambayo ni ya hatari.
Huu ni mchezo, inabidi mlindane. Ukiona hii sio sehemu sahihi, yeah, unaweza kusababisha matatizo.
Sema ni bahati mbaya kwa sababu aliinama.
Naam.
Alikuwa hana makusudi ya kumpiga.
Haya, Mohamed Mkupate akiwa anajaribu kutumia jab yake na anajaribu kuconnect hapa, kati nzuri ambayo ameenda nayo,
Nice one too. Yaani mimi ningekuwa ndo Mkupate.
in out hizo ndio.
Yaani ningekuwa nacheza tu kwa sababu si ananifuata hivi mbele, mimi namkatia namkatia yani yeah, naenda pembeni, naenda kushoto kwa sababu yeye ananifuata mbele.
Jab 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 unaondoka. Yeah. Ndio.
Naenda napiga jab, naenda kulia, napiga jab, naenda kushoto, right.
Na hapo ndo unapata faida ya kutengeneza engo.
Yeah.
Unapokuwa unajaribu kumkimbia, tafsiri yako unaweza kuwa kwenye upande mwingine ambao unaweza kawa ni rahisi wewe kufanya maamuzi.
Natengeneza, yeah, of course. Naam. Yeah,
Kapeleka hook kama hicho ambacho amekifanya hapa,
Hicho ndicho na yeah, safi.
naam.
jaribu anamleta, afu baada ya hapo anaondoka, lakini ana connect angalau na punch ambayo itakuwa na ya maana.
Anaita mbwembwe.
Kimdanganya akirukaruka, anamwambia yeye Akimchanganya raundi ya 5, mbwembwe pia zimo.
Mwisho round ya tano, pambano la round
Mbwembwe nyingi ameshamweza.
Hizi mbwembwe ni kama nimewahi kuzishuhudia kwako Sarah Alex.
sita ambalo analishuhudia hivi sasa
Ukimpi
Ukishaona kwamba mama ameanza kuiva hivyo,
ulingoni.
ano ile
Dakika za kuhesabu
unajiamini, unaweka mbwembwe.
mbwembwe ni kama ngumi imeingia vizuri, umeisikia, una feel ile hapa nimemweza.
kwa High Tech Hospital, bila kusahau Max, Yona
Kwa unapiga afu unampa mbwembwe.
Unatoa mbwembwe kidogo kwamba hiyo imekupata.
Trading and Logistics,
Unajua inakuwa sana, unaona kama
Imekupata.
Wewe
Yeah, of course hiyo pia mimi inanitokeaga, lakini mimi
pamoja na Paytime Gear,
sijakuona kwenye mbwembwe.
binafsi kwenye game, mi gym, kija gym utaona mbwembwe kwenye sparring, lakini kwenye game
Boxing Supply, Drama Bro, TFS, Easy Zone, Cop Security,
Mwanga iko serious.
concentrate yangu inakuwa kubwa sana bro, yani nahisi kwamba muda ambao nitaleta mbwembwe nitakutana na kitu kizito, kwa sababu ngumi muda wowote, sekunde yoyote inaweza ikatua na usijue au usiione.
Azam TV pamoja na Village California. Usiku wa Vitasa, Vitasa Night, tunasema ngumi ndiwe.
Lakini mbwembwe pia inategemea unapambana na nani.
Yeah, of course.
No,
Hapo unawekewa mtu anakuja muda wote. Mashabiki wamekuja, wamejitokeza na
Hatari, naam.
And out of the ring,
wanaendelea kuja hapa Warehouse Masaki.
Naam.
second out of the ring,
Patakuwa patoshi hapa baada ya muda fulani.
Bado mambo ni mazuri.
round ya
Naam.
Mchezo miongoni mwa mchezo ambao unapendwa hapa nyumbani Tanzania, basi huwezi kuutaja ukaacha kuutaja
sita na ya mwisho.
Boxing.
mchezo wa boxing.
Yeah, ni kweli.
Raundi ya 6 na ya mwisho, pambano la kwanza siku hii hapa ya leo.
mabondia wamefanya mazoezi sana.
Akiona right hand ilienda vizuri lakini haijampata, ambayo aliipeleka Zebo.
Mkupete na awe makini kwenye raundi ya mwisho kwa sababu Mkupate mikono yake ipo chini. Na Zebo kashaamua kwamba hapa mimi naenda na hiyo right hand. Yeah, kashaamua kwamba mimi naenda nataka nipige. Kwa hiyo awe makini sana na hizo right hand.
Anajaribu kuipeleka tena, ni kama anataka kulazimisha kitu kitokee.
Yeah. Ni raundi ya mwisho hii, kashaambiwa sasa nenda kapigane tutafute matokeo.
Raundi ambazo zinaitwa zile za ubingwa, wakati mwingine unaweza ukafanya kitu kimoja tu kikakupa matokeo makubwa.
Mabadiliko
Yeah. Yeah.
Haya, bado anaendelea kupata shida kubwa sana kwa upande wa Zebo, ile target.
Yeah.
Pengine Mohamed Mkupate amekuwa ni mjanja kwenye kuona kwamba zinaonekana pengine zile punch ambazo anakuwa anazitoa.
Naam, hiyo ni sababu anapiga ngumi moja moja. Aungi ngumi. Yaani anaonyesha kwamba nataka nikupige.
Kwa akiland moja angekuwa na connecting ingekuwa rahisi.
Yeah.
ingekuwa rahisi kwake kwa matokeo kubadilisha.
Ni kweli ukiangalia left hand yake ni kama imekaa muda wote imetulia kwa upande wa Zebo.
Yes.
Hapo amejaribu kwenda nayo.
Yaani ukiwa unapiga ngumi moja moja unampa urahisi mpinzani kuiona ngumi yako. Unafanya setup hata jab za uongo then una connect na punch nyingine. Inakuwa rahisi.
Hiyo ndio tunazungumza. Oh, ni kama Mkupete ameamua kumpeleka body punch ambayo ameikubali, lakini anajaribu kwenda naye.
Nice hapa kati. Hey, nice body punch.
Zebo anasema tumefika mpaka raundi hii.
Brother, kuna vitu naviona hapa kwa Mkupete bwana, natamani kama ndo Mkupete ningekuwa mimi yani.
Kwa hicho kimo chake, urefu wa kila kitu.
Yeah, nice right.
Yes.
Right hand na, right
Nice right. Hey.
Zebo ameamua.
ambayo alikuwa ameipeleka na ikawa imemlevya hapa Mohamed Mkupate, na tulisema kwamba ni miongoni mwa raundi ambazo ni za hatari zaidi.
Yeah.
Unaweza ukafanyika uamuzi wowote ule, na anamfuata
Yeah.
Zebo ameamua. Liwalo na liwe. Zebo ameamua.
Nasri Zebo ni kama anasema hapana, mimi nakuhitaji, tucheze tutandikane, lakini
Nahisi zile ngumi zimemkuta kidogo, wanangoja nipoze kwanza, akambatia.
ilikuwa ni moja kati ya big right hand ambayo ilikuwa imetua moja kwa moja kwa Mohamed Mkupate, na anaweza kawa ameifeel ile power alionayo kama hiyo hapo nyingine, right nyingine ambayo ameipeleka.
Naam. Nice right.
Zebo akitumia akili fight anaweza akapata na nini matokeo mazuri kwa hii round.
Kwa sekunde hizi ambazo zimesalia, tuone kama anaweza kafanyika jambo. Mohamed Mkupate kona yake itakiwa mwambie kama aendelee pengine na kutembea, kwa sababu amekuwa akimruhusu zaidi. Hiyo hapo akiwa anajaribu kupambana.
Anainama sana Mkupete Zebo. Naam.
Raundi ya 6 na ya mwisho, pambano limekamilika.
Round ya sita na ya mwisho ya pambano
Pambano limekamilika.
Wamepambana sana. Fight nzuri.
Vijana hawa wawili ambao wameshare ulingo huu, na kocha anamwambia mimi nilikwambia bwana wewe, Nini hiyo unataka kufanya kitu gani pale mwishoni?
Zebo pamoja na Mohamed Mkupate.
Wakati mwingine makocha mnaweza mkawafanya wao ndio wazimu.
Na ni sahihi, lakini sioni kwamba kuna usahihi sana kwenye kulalamika wakati raundi imeisha. Kwa sababu
Tazama, pamoja na yote ni kama Mkupete anakosa pia power ya namna ambavyo anakuwa na land punch yake, ni kama hajafanya mazoezi, kwa sababu ili ngumi iwe na power ni lazima uitoe kuanzia kwenye eneo la chini ya mwili uipeleke, si ndivyo?
naam. Yeah. Yeah, ni kweli.
Ndio, ni kweli.
Yaani hauruhusiwi kuvuta mkono hivi, yani mkono
Naam.
Unataka uende
unatakiwa body ndio ipige. Yeah, sio kuvuta mkono kutoka chini. Na kitu kingine ni target, ndio maana unaona kama power inakuwa ndogo. Unajua target ikikosekana pia power haiwezi kuonekana.
Sara Alex, kwa raundi zote sita, kitu gani ambacho umekiona?
Hapa nilichokiona kwamba mabondia wamejipanga, wamefanya mazoezi, lakini technical ilikuwa kidogo kwa wote wawili, ilikuwa kila mtu alikuwa anapiga ili kushinda, lakini technical ilikuwa hamna kwa mtu yoyote hapa. Na pia nimpongeze huyu Mkupate, ametumia vizuri jab yake na right na uppercut na footwork yake ipo vizuri sana.
Mkupate yupi?
Zebo kwa sababu ni bondia chipukizi, lakini atakuwa bondia mzuri sana hapo kwa baadaye kama ataendelea na training.
Hakika ni nyota njema ambayo inaanza kuonekana kwa wabondia. Ukiangalia Mohamed namna ambavyo alikuwa akitembea kwenye ulingo na amekutana pengine na challenge kubwa kwa bondia ambaye alikuwa hana hofu yoyote, anamfuata, amekuwa aggressive kwa kutimiza kile ambacho anahitaji. Na ukimwangalia Nasri Zebo, yeye ni kama alikuwa anaiamini nguvu yake, na ndio maana alikuwa anaziona overhand za kutosha. Hatujaona pengine aina nyingi sana za punch, hatujaona pengine, yes, hatujaziona, lakini zile ambazo tumezishuhudia hatuwezi kuwalaumu kwamba ndio wakati wao wa kuendelea kujijenga zaidi.
Naam, kama body punch. Yeah.
Bwanga,
Naam, ni kweli ni wakati wa kujenga. Na kitu kimoja nimekiona kwa mabondia wote kwenye ngumi ni kitu cha umuhimu sana, ni kwanza ni uvumilivu, kwa sababu Nasri Zebo amekutana na ngumi nyingi, lakini ameonyesha uvumilivu wa hali ya juu. Alikadhalika Mkupate amekutana na baadhi ya punch, lakini ameonyesha uvumilivu. Lakini Mkupate pia kuna aina ya mchezo alikuwa anajaribu kuufanya, naamini akienda gym akaendeleza akaufanyia mazoezi zaidi na zaidi atakuwa mzuri.
naam. Wewe weka pale nini sasa, burudani.
Mashabiki.
Ni uzuri wa boxing ni kwamba muziki pia ni sehemu yake. Twende moja kwa moja, tunasubiri moja kwa moja kwa ajili ya kupata matokeo, kujua nani ambaye anaweza kawa na siku nzuri, nani ambaye anaifungua siku yake, nani ambaye anatufungulia siku hii kwa ushindi, kati ya Nasri Zebo dhidi ya Mohamed Mkupate. Mabondia hawa wawili kama unavyowaona hapo, Mkupate pamoja na Zebo, kila mmoja na mawazo.
Naam. Fight kali wamepigana, tuwaachie majaji wao ndo wanaona vitu vya umuhimu zaidi vya kuangalia zaidi. Lakini binafsi nimeona mikono imetoka kwa wote wawili. Yeah.
Huwa ikifika wakati wa matokeo hivyo si mchezo, lakini tuende moja kwa moja tukasikie matokeo.
Vitasa live kupitia Azam TV. Pambano la kwanza kati ya Nasri Zebo kutoka red corner dhidi ya Mohamed Mkupate kutoka blue corner la round 6 limemalizika na matokeo ni kama ifuatavyo. Judge namba 1 ametoa point 54 kwa 60. Judge namba 2 ametoa point 54 kwa 60. Judge namba 3 ametoa point 55 kwa 59. Mshindi kwa unanimous decision coming up from blue corner, Mohamed